Sabini utoweza amini, kijana wa dini amekuwa muuni. Saba sabini utaweza amini, kijana wa dini amekuwa muuni. Huyo ndo Juma Msukule, tamzima mnyosha vidole, uko nyuma kwaga vile, apendi kazi anapenda misele, uko nyuma kwaga vile, apendi kazi anapenda.
Dogo vipi? Vipi? Kuja. Baba, kuja, kuja. Mtu anakuja piga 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 jamaa.
Mkubwa, pikipiki hapa imepita resi sana, lakini wewe usiwazi.
Eh. Eh.
Cha msingi lete simu yako nikupe namba.
Eh. Shika mdongo, nipe namba da. Taipata kweli mdongo da.
Hii hapa. Asubuhi saa 4 wewe nipigie, utaipata pikipiki yako.
Eh.
Ehe, wewe afadhali hata nimekuona.
Niambie La Azizi.
We koma wewe. Mi nani?
La Azizi mpenzi.
Mpenzi wako nani?
Wewe hapo.
Hivi Sureshi una shida gani wewe?
Kosa gani kwani nimelifanya?
Umenikosea sana we hujui. Kwa nini ufanye maamuzi yako bila kunishirikisha? Wewe unataka kunioa uliniambia mimi?
Lakini Zaina, hii si ndio ilikuwa mipango yetu? Ni kitu gani ambacho ni kigeni nilichokifanya? Kupeleka barua kwenu kwamba ni mojawapo kuweka wewe kufuli kwamba mimi na wewe mpaka kufa. Ina maana ndoto zetu leo zinaishia njiani.
Ndoto gani?
Okay. Hebu ngoja nikukumbushe kidogo. Sisi makubaliano yetu yalikuwaje na ndoto zetu zilikuwaje? Nimejitunza. Yaani ina maana wewe unaenda kuniharibia mimi ujana wangu. Unaelewa maana ya ujana?
Sikiliza nikwambie. Hizo ndoto zako unazoziota bado hazijatimia. Unaweza ukarudi tena kitandani ukaota. Tena ukome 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 kidogo kidogo mpaka uzoee. Mshenzi wewe.
Oi, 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 oi. Oa. Oa we. Niaje hapa? Ah, kubwa wewe. Hapo mzee baridi hapa. Baba we acha ndugu yangu.
Iya wewe.
Eh?
Tulia mzee wenzangu, ndio milango yetu.
Baba, naona ile kibichi boy kabisa kiveterani.
Za wapi? Iya. Tumeshakaa iya.
Oya, kama kawa.
Jamii sana wala.
Tawala.
Kama kawa.
Oya. Umemuona mwali yule pale?
Mke wangu,
Be mume wangu.
barua hii tena kama ile ile ya mwanzo. Ni barua ya posa tena.
Nashukuru.
Lakini safari hii nataka kuolewa Bahati.
Bahati huyo
Bahati huyo huyo. Tunishangaza tena muoaji ni yule yule ambaye barua yake imerudishwa mwanzoni. Sasa hivi kaleta barua anataka muoe Bahati.
yule alomkataa Zaina. Ngoja nimwite mwenyewe Bahati kwanza.
Hebu mwite.
Atalizie. Bahati! Njoo mwanangu.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo Bahati?
Jambo, kwema.
Salama, unalala tu mpaka saa hizi.
Hamna baba, nilikuwa kisimani.
Haya, mimi nipo.
Haya, karibu.
Hivi unajua mimi sikupendi wewe?
Lakini Zaina, nimejitunza sana kwenye hiki kijiji. Unaelewa tabia za Asha, tabia za Mwajuma na Mwanahamisi.
Eti mpenzi wangu Zaina, wewe una hadhi ya kuwa na mimi? Wewe unaniweza mimi? Hebu niangalie kuanzia juu mpaka chini. Wewe unaweza kuwa na mimi? Suleshi, wewe unaweza kunihudumia wewe? Unanipa kishingi 2000 bado unanisimanga ueleweki. Kwanza najuta kwa nini nilikutana na wewe. Kaone kwanza.
Zaina, tumeokota kuni wote. Kibaba na kimamama tumecheza. Leo hii wa kuniambia mimi maneno hayo. Ila ngoja nikwambie neno hili. Mungu unapomuomba anakupa unachostahili.
Mwenyewe yule.
Sasa yule mwali kashanemwa, kanemeka. Kwa kibiashara yule tunafanyaje hapo?
Nipangilie kodi saa ngapi pale tunakula?
Sasa hapo mzee mwenzangu tunaanza minane ikipatikana, misaba misita tunacheza humo, sio mbaya. Si unajua tena ndugu yangu.
Hilo limeisha.
Ndo kama hivyo anaanza kujipanga.
Hilo limeisha. Sema nini? Saizi niache. Kesho jioni ibuka mpunga huo.
Bahati, kuna barua mwanangu imeletwa, natakiwa uolewe.
Mimi mama.
Ndiyo.
Na nani?
Muoaji mwanangu ni yule yule aliyomkataa dadako Zaina.
Amkata Dazai.
Sasa imerudi kwako.
Sawa, hamna shida.
Inavyoonyesha huyu mtu ameipenda familia hii. Sasa majibu kwako mwanangu.
Sawa mama, ni jambo la heri.
Bahati.
Abe baba.
Najibu barua hii.
Sawa baba, jibu tu.
Sio leo hivi, kesho ikawa vile utakuja kunivua nguo baba yako.
Hapana baba, kuwa na amani, mimi nimeelezea.
Sikia ngwambie, mwenzako kwa sasa hivi niko level za juu. Nimepata mpenzi, baba ana hela, mzuri, handsome boy ana si yani sijui hata nikuelezeje. Kwanza kashiba shiba, sio mwembamba kama wewe. Wewe na huo wembamba wako ukinigusagusa mimi utanikondesha, sitaki. Mwisho wa siku nakuja kuzaa mtoto kama kimti.
Sawa, nashukuru tulipofikia. Nimejitunza, ila mwenzangu wewe hujataka kuvumilia. Sasa mimi kujitunza kwangu najua ndio silaha yangu kubwa. Utanitafuta. Nashukuru.
Potelea mbali. Nione kwanza.
Sasa sikia mwanangu. Usiniletee ile michezo yako ya kipindi kile. Oya babu we, ishu za ujombani ukipeleka ushangazini, safari hii utashangaza watu. Hospitali ya mkoa hapa watu watakuja kushuhudia mtu mzima anasukuma ile mtoto wa kiume hapa tu. Nakupangilia hivi.
Oya sana mzee mzima.
Macho kwa macho.
Baridi mwanangu. Hatuna maduka ndo matoki vitambi.
Mdogo wangu amepata mtoto mzuri sana. Leti kwamba dada yake Zaina angekuwa na akili kama za huyu, ningenufaika sana. Lakini Mungu akunyimi vyote, kanyima yule kanipa huyu. Haya, jambo la heri. Hii ya mboga.
Sio asante. Hii sio haki yako. Hii barua ni pesa ya baba. Wewe ya kwako ya mkaja. Lakini kwa sababu moyo wangu umefurahi, nimeona nikupe tu hiyo leo nunue mboga ufurahi na mimi nikafurahi huko ninakokwenda.
Asante shemeji yangu, nashukuru.
Zaina mpenzi.
Niambie.
Kwanza nimefurahi yani ujio wako hapa. Nakupenda, unajua nakupenda. Yaani nakupenda mpaka sielewi. I love you nyanga nyanga mama.
Ah, Suresh.
Ndio.
Nakupenda pia.
Kweli.
Lakini nikwambie kitu mpenzi wangu.
Yeah,
Nilikuwa natamani yani uje hata nyumbani unitolee barua tuoane.
Kweli. Kweli?
Ndio.
Yaani mpenzi wangu hapo tu mimi ndo napoona la. Unajua unanikosha. Mimi kiukweli yani haipiti hata wiki. Ninavyokupenda mpaka kwenye ufungu wangu wa moyo. Yaani kwako niko romance. Niko romance.
Aya basi.
Zaina. Wewe sio nimejitunza, nimeachana na kina Asha, sijui Mwajuma. Mimi siwezi kukuchanganya sababu unajua mapenzi ya kuchanganya. Kama mama mwenyewe kana mapapai afu uyachemshe tule futari. Wewe uogope.
Najuta kipenzi changu ni chenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini na kumuacha siwezi, nachoka kabisa.
Usivunje ahadi ulioniahidi kaka. Mwenzangu, huyo mwenye rangi ya chungwa nani? Maana mimi hata rangi ya limao sina. Eh? Na nyumbani kwetu amezidisha ukali, mbona niko hapa?
Sasa tucheze ngoma tuangalie na jua. Jua lishapanda, mimi acha nirudi nilikotoka.
Haya, tawasiliana.
Haya.
Sawa, mimi nimekuelewa. Yaani siku nitafurahi ni mimi nikitoka pale nyumbani. Unajua mimi nimepachoka pale. Na utu uzima huu eti bado niko kwa mama na baba. Hebu basi nione hata huruma na mimi.
Kweli dia, yani itabidi nikuhamishe pale nyumbani. Unaona ukishakuwa na kwetu. Kazi yako wewe ni hii, kubeba pembe ya ndovu. Kubeba nini?
Pembe ya ndovu naipeleka wapi?
Nikiwa na maana muhogo wa jang'ombe. Muhogo wa jang'ombe mke wangu.
Hiyo miogo ya jang'ombe iko wapi?
Nao muhogo.
Miogo.
Muhogo nao muhogo wa jang'ombe hapa. Kwa ajili ya kwa sababu tunapoenda kuanzisha familia lazima niwe na muhogo wa jang'ombe. Au hujanielewa kipenzi?
Sureshi unanichanganya hapo.
Si huyu.
Ne.
Suresha mwenyewe.
Yaani kumbe ndo namaanisha uone.
Tuachane nayo. Ile pikipiki ndani ya nani?
Ya Masudi.
Huyo Masudi ndio nani?
Masudi kaambia nimhifadhie hapo. Atakuja kuifuata. Au kwa vipi baadaye mimi nitakuja kuchukua nimpelekee.
Hana nyumba huyo Masudi.
Mama mkubwa, zima ngoma, mbona tarabu nyingi?
Wewe unasemaje?
Salama, naona kazi inaendelea. Haya, mimi najirudisha. Haya, asante sana. Asante sana. Ah, asante sana. Siku nyingine, siku nyingine baba. Ah.
Wewe bwana. Haya basi sawa. Mimi nilikuwa sijakuelewa mpenzi wangu. Nayo na maneno ya ndani ndani kama watu wazima.
Nitakutoa nyumbani, tutaishi wote, kazi zote nitazifanya mimi isipokuwa tu hiyo. Na kikubwa ni kuahidi. Hakuna mtu atakaye kuchezea wala kuchezea hisia zetu. Naomba kwa Mungu. Kwa sababu nimeona mafanikio mengi tukiwa mimi na wewe.
Sureshi, mimi nimekuelewa lakini mpenzi wangu tulivyokuwa shule ulikuwa unanibebea miogo, unanibebea miwa. Mbona sasa hivi hata maembe hauniletei?
Maembe Kama haya unayoyaona na msimu huu yatakuletea homa. Kwa sababu msimu wake ushaisha.
Kivipi?
Vimebakia vile ving'ogwa. Labda ungekuwa kwenye zile harakati za umeneja kweli ningepangulia, lakini nilikuwa naiba kwa ajili yako. Unajua penzi siku zote linakuwa lina nguvu, kwa sababu penzi ulikuti jimu, ulikuti barabarani, ulikuti wapi, ulikuti wapi, lakini penzi lina nguvu. Onko kweli, wewe uogope,
Ba mkubwa, we sepa.
Poa, vipi?
Safi mzima?
Mzima za wewe?
Ah, safi. Hakika dada yangu. Ah, umeumbika. Yaani katika siku ambazo Mungu alitumia kuumba, alipumzika siku hii moja. Alivyoanza kuumba, akaanza na wewe. Kwa hiyo uliumbwa na udongo mpya kabisa. Ah, kwa kweli dadangu nimekupenda.
Yaani wewe Hamisi, wewe ndo wa kunitongoza mimi?
uogope ninavyokupenda. I love you nzima. Hapo tu mimi ndo naona
Fresh bwana.
mpenzi wangu.
Haya basi.
Kama moyo umehama, sio unagongea wapi? Ah, upo hapa hapa.
Bwana, si hapa. Alafu bebe una Love Garden na usemi.
Ah, kama kawaida unavyoona, sio mpaka nyonyo natikisa bia. Wewe uogope. Yaani kidali cha Simba.
Kidali.
Yeah. Usiwaze. Ila leo kuna zawadi nakuletea jioni.
Wewe usiniambie.
Kweli nimekufungashia masotojo urojo. Masotojo unajua, yaani kiviazi kidogo, magimbi kidogo. Eti
Mimi bwana nishachoka kula mimi miguu.
ah, basi hivyo hivyo. Haina shida.
Haya. Tufanye twende sasa. Tusije tukadondokewa na wadudu hapa maana tumekaa muda mrefu.
Imani,
Naam.
hebu njoo.
Sawa.
Imani mwanangu, tabia ulioifanya pale sijaipenda. Yaani sijaipenda hata kidogo. Yaani wewe kuniambia mimi mamako nizime ngoma kweli? Eh? Ushajifunza tabia za kiuni, si ndio? Yaani sijapenda kabisa. Sasa naomba nisikilize. Natoka naenda sokoni.